Mwalimu kama mwalimu
Hey,
upo?
nipo bwana. Na wewe unaenda kwanza, nani unaongea?
Sasa unaongea na nani? Siku hizi umeanza kuzeeka ndugu yangu. Unasema unaongea na nani? Kwani wewe simu nimekupigia mimi au umenipigia wewe umenipigia simu?
Ah, ni wewe umenipigia Mwandagasia.
Sasa mimi ninapokupigia simu unasema nani anaongea? Umeanza kuvurugwa?
Hapana, sijavurugwa ila tu sasa.
Umeanza kuvurugwa?
Ah, wewe bwana ukinisumbua sana mimi naenda Dubai bwana.
Ah, hivi Mwakilembe nasikia eti kwamba hivi Mwakilembe
Hey.
anaishi jangwa kule jangwani sawa?
Eh.
Kuna simba?
Simba jangwani anatokea wapi?
Ah, sasa nimekuuliza umesema Dubai, maana Dubai si jangwa lile?
Mimi wakati nimeenda pale tulienda kule jangwani kule, tulikuwa na tour hiyo ya huko nini? Kule jangwani kule. Kule kwa kweli tulikuta wanasema huyu ndio mnyama wa taifa, yani kama huku kwetu twiga hivyo. Lakini mnyama wa taifa mwenyewe amekaa kama mbuzi hivi, lakini ni mkubwa mkubwa kidogo kwa mbuzi. Yaani wakasema huyu ndio mnyama, ndio huyo mnyama pekee niliyemuona mimi kule.
Anaishi jangwani anaweza kukufundisha namna ya kulinda miti.
Unamaanisha nini?
Sasa mimi nakuuliza, anayeishi jangwani, sawa? Anaweza kukufundisha wewe unaishi porini namna ya kutunza miti?
Inabidi akapande kwanza kwake alafu ndio nini? Sasa wajangwani hata kufundishaje wewe utunze miti?
Cyril Ramaphosa alivyoenda Ukraine kuna kumtembelea ndugu yake Volodymyr Zelensky. Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameitumbukiza Ukraine kwenye mdomo wa mamba, ambaye amewatoa wananchi kafara. Ramaphosa yeye ni mjumbe tu. Kiongozi huyu ambaye ameingia madarakani mwaka 2017 kwa Afrika Kusini. Punde baada ya kujiuzuru kwa aliyekuwa rais wa kipindi hicho Jacob Zuma. Afrika Kusini ina hali mbaya kiuchumi, lakini tuachane na hayo. Ni mjumbe, tusianze kumchambua mjumbe ni nani, yukoje, kawa wapi na ishije, tusianze. Yeye ni mjumbe tu, alienda huko nchini Ukraine kumtembelea ndugu yake Volodymyr Zelensky. Sasa alipofika pale alimwambia Zelensky. Alimwambia Zelensky, unanisikiliza?
Nakupata vizuri.
Unaona sikia tu, sio unanipata. Unanisikiliza?
Nakusikiliza.
Sasa alimwambia Zelensky ya kwamba haijalishi. Sikiliza, nisikilize vizuri, haijalishi Zelensky vita vimefika katika upana wa kiasi gani. Haijalishi vita vimefika vimeleta madhara kwa kiasi gani. Haijalishi vita vimeleta mvutano kwa kiasi gani. Lakini Zelensky unatakiwa mapema sana uache vita mara moja. Bila kuangalia si mkataba wa nani, si mkataba wa yule. Alimwambia inatakiwa mapema sana uache vita mara moja. Yaani haijalishi umeathirika kiasi gani. Haijalishi Zelensky umeumia kiasi gani, umeingia hasara kiasi gani, haijalishi hiyo. Hiyo si tuangalie hiyo. Hiyo ni ya kwako wewe, lakini hakikisha kwamba unastopisha vita mara moja. Jamaa akawa anauliza, unasemaje? Akamwambia unatakiwa uache vita mara moja. Zelensky, unasemaje? Ujumbe ambao alitoa Cyril Ramaphosa pale nchini Ukraine. Nadhani kwamba Mwakilembe unaweza kuwa umeumia kwa kiasi kikubwa sana, lakini wasema wazungu, sometimes you must let it go. Lazima nyinyi mnasemaga uachilie. Nyinyi wachungaji mnasemaga achilia. Achilia. Sasa haijalishi Zelensky ameumia kiasi gani, lakini ameshauriwa kwamba aache vita. Haijalishi anaungwa mkono na nani Mwakilembe. Ameshauriwa Zelensky aache vita.
Kwa maslahi mapana ya dunia, watu wake na usalama kabisa uliopo. Kwa hiyo ndivyo alivyoshauriwa. Kashauriwa hivyo na Cyril Ramaphosa alivyoenda huko kutembea huko nchini Ukraine. Sasa Mwakilembe, taarifa ambazo zipo pia ni kwamba baada ya kipigo huko Zaporizhzhia, kipigo cha mbwa koko, Zelensky kwa siku ya leo nadhani amesitisha mapigano kwa baadhi ya masaa.
Okay.
Nchini kote. Zelensky alisitisha mapigano kwa baadhi ya masaa kadhaa. Amelalamika ya kwamba Urusi alikuwa amejiandaa. Anasema kwamba hasara yote hii inayopata sasa hivi kwa Urusi alikuwa tayari amekwisha jiandaa vizuri sana kuliko kawaida. Kwa hiyo ndio maana yeye anapata shida sana kuvunja ngome ya Urusi. Alikuwa amejiandaa.
Okay.
Na kwa hiyo sasa amesitisha mapigano kwa muda mfupi. Sijui kama ataendelea usiku au kesho, lakini mapigano yamesitishwa kwa muda mfupi sana ili kutafakari. Na unaambiwa wanajeshi wa Ukraine wameenda kujikusanya katika vikundi vikundi, katika vikundi vikundi, yani kama kumbi kumbi, kujikusanya, kujipanga zaidi. Lakini kifupi ni kwamba amesitisha mapigano ndani ya siku ya leo kwa muda kadhaa. Kwa Mwakilembe, taarifa zingine ambazo zilizopo, ukiangalia ni wazi kwamba vita si lele mama, kama ambavyo vile tumekuwa tukizungumza na kuambia ndugu zetu, vina madhara makubwa sana. Jamaa mmoja amesema kwamba nani kwa anazungumza huyo anaitwa nani? Simfahamu vizuri. Nisikilize Mwakilembe.
Nakusikiliza.
Nani Kinge? Hiki ni Kinge. Hiki ni Kinge. Amesema modern diplomacies lack common language and suffer from poor negotiation skills. Modern diplomacies lacks common language and suffer from poor negotiation or negotiating skills. Amezungumza aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Austria aitwa Karin Kneissl. Amezungumza akiwa huko Petersburg, chuo cha Petersburg huko nchini Urusi, naona alialikwa. Modern diplomacy lacks common language and suffer from poor negotiating skills. Diplomasia ya sasa Mwakilembe. Wanafunzi wetu, oh, mimi nasoma international relationship, mimi naenda kusoma si problem solving. Kumbe maprofesa wetu wenyewe hawajui chochote. Elimu wenyewe ni ujinga mtupu. Ukiangalia Afrika kuna vyuo vingi vikubwa. Still we are suffering. We are suffering from poor negotiating skills mpaka sasa hivi. Na vyuo vipo, maprofesa wapo, sawa, lakini bado dunia ina yani kwenye kuzungumza Mwakilembe, ule uhusiano uwepo, yani ule utashi wa kutatua changamoto mapema mno ili kuepusha majanga zaidi kama ya Ukraine, viongozi wetu hawana. Hawana.
Kweli.
Angalia issue ya Somalia mpaka leo kuna mna viongozi.
Ndio hapo. Viongozi wapo.
Kongo ni Kinshasa. Mna viongozi. Angalia maeneo mengine ya Afrika nzima. Angalia mgogoro wa Ukraine, ina maana viongozi wameshindwa kutatua mgogoro. Au kuna wajinga wachache, wapuuzi wachache, mashetani, manyang'au ambao wanafadhili vita ambao waendelee kuwepo. Sasa huyu bwana anasema kwamba modern diplomacy, diplomasia sasa imeingiliwa, imekuwa na nyambizi. Sasa mtu amekuja mjumbe anakuambia bana Zelensky acha vita, all the way from South Africa, all the way from South Africa, black leaders ambao vita viwahusu. Hatuhusiki na vita siku, lakini Tumejipendekeza hivyo hivyo. Tumejipendekeza hivyo hivyo, tumeenda mpaka kule kwenda kumshauri mtu ambaye mjinga fulani, mpuuzi fulani ambaye haoni watu wanakufa, haoni chochote. Tumejaribu, anatupuuza huku nyuma. Anatupuuzilia habari. Haya, all the way from China, rais wa China Xi Jinping mwenyewe amekwenda mpaka Urusi na mipango malengo 12 vita viishe, wamempuuza. Kwa hiyo modern diplomacy, Mwakilembe, lack common language and suffer from the poor negotiating skills, kwamba sasa hivi viongozi wengi, watu wengi duniani hawana common language, lugha hawasikilizani. Unaposikia the modern diplomacy lack common language, maana kwamba hawasikilizani. Ndio maana bwana mmoja anakuambia kwamba kama common sense is no longer common in common people. Umewahi kuisikia hiyo?
Nimewahi kuisikia.
Common sense is no longer common in common people. Sasa unaangalia viongozi, sasa wewe jiulize Mwakilembe, haya dunia imepambana, wajumbe wengine wamekufa, wengine wamewekewa sumu, watu wanakufa kila siku, lakini bado Afrika Kusini wamejaribu wapi? Ameenda nani ule Erdogan Tayyip Uturuki amejaribu wapi? Mwanzoni nani ule Mwakilembe namkumbuka waziri wa Israel nani anaitwa Naftali Bennett ameenda wapi? Amekuja kujaribu nani mwingine, viongozi tofauti tofauti, lakini imeshindikana. Kwa hiyo Mwakilembe, mimi nasema kwamba modern diplomacy lacks common language and suffer from poor negotiating skills, which means common sense is no longer common in common people. Ndio maana yake uwezekano na kufa viongozi wapo. Kwa hiyo Mwakilembe, mimi naweza nikasema katika msingi huo kwamba kama alivyosema Chinua Achebe kwamba hatuna viongozi wale ambao tulikuwa tunategemea. The beautiful ones are not yet born. Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana, nisije nikaongea sana.
Na mimi ninakushukuru bwana, huko amani lakini
amani ipo. Nikisema wagara unasema wagara. Wagara Mwakilembe.
Wagara.
Unakosea bwana na wewe. Mimi.